Akizungumza katika hafla ya utoaji wa mabati kwa wananchi wa kijiji cha Machui, mbunge wa jimbo la Uzini ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamisi Hamza Chilo amesema mradi huo utakuwa ni moja ya nyenzo kuu ya kuwakumbusha viongozi wa jimbo la Uzini kwa kuweka nguvu zao katika mradi huo kwa lengo la kuwaletea maendeleo wananchi.
Naamini mradi huu watu wataendelea kutukumbuka kwamba mbunge na mwakilishi na madiwani na wenzao walikuja wakaekeza nguvu zao katika mradi huu. Manake kitakachopatikana hapa, kikisomeshea watoto, kikijenga kituo cha afya, kikiendeleza skuli yetu, kikashughulika na masuala mengine, kikasomeshea vijana wetu vyuo vikuu, kikaozesha, wakazaliwa, wakasoma, manake na sisi viongozi nguvu zetu zitaendelea kudumu katika eneo hili.
Aidha, Chilo amewasisitiza wananchi wa kijiji cha Machui kuendelea kuhamasika katika uanzishaji wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo, huku wakiwashirikisha viongozi wa jimbo ili kuhakikisha wanaendelea kusimamia wao wenyewe miradi yao.
Kwa hiyo vizuri, tutapenda na vijana na nyinyi mkatafuta eneo mkaanzisha kamradi kenu hivi, na kina mama mkaa na kamradi wenu, na wazee mkawa na mradi huu, ili mradi tukawa hapa Machui tunaweza kusimama kwa miguu yetu wenyewe kupitia miradi yetu tunayoianzisha. Na mradi si ujenzi tu. Mungu amejalia Machui tuna very fertile soil, tuna ardhi ambayo ina rutuba sana. Tujitahidini, tushirikiane, tujenge Machui yetu.
Kwa upande wake, mwakilishi wa jimbo hilo Haji Shabani Waziri amesema kuwa wametoa mabati hayo ikiwa ni utekelezaji wa ahadi walizoziahidi katika kipindi cha kampeni.
Tutashirikiana na nyie katika kujiletea maendeleo. Leo hapa tutathibitisha tu juu ya yale ambayo tulikuwa tumeyasema. Maana mmetuambia kwamba sisi Machui tunataka tutangulie, tuonyeshe kwenye jimbo la Uzini kwamba kila kijiji kinaweza kikajifanyia maendeleo. Mkaamua kujenga milango hii ya maduka ambayo faida yake itakuwa kwa wananchi wote wa hapa Machui. Kwa kuwa mmetuambia mnataka tukuungeni mkono, nasi tukasema basi tutakuja kuwaungeni mkono.
Utoaji wa mabati hayo umekwenda sambamba na utoaji wa vyarahani kwa kikundi cha wakina mama wajane wa kijiji hicho, huku wakiomba uongozi kuwapatia mikopo yenye riba nafuu ili kuhakikisha na wao wanasonga mbele kimaendeleo. Ni mimi Pasco Godfrey, ZCTV Habari.